Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni habari mbaya kwa wananchi wote wa Kenya, hasa kutokana na jinsi ambavyo imeweza kuzoeleka kuanzia hapo mbeleni ya kwamba katika sherehe za kukaribisha mwaka mpya ni lazima watu waweze kurusha fireworks kwa ajili ya kuonyesha upendo na furaha kwa kukaribisha mwaka mpya. Mtazamaji, habari za hivi punde ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke zimeweza kueleza kuhusiana na onyo kali ambayo serikali ya Kenya Kwanza imeweza kuweka kwa mwananchi wa Kenya yeyote yule ambaye ataweza kujihusisha katika harakati ya kurusha fireworks kama kwa kusherekea kwa kukaribisha mwaka 2024. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kwa miaka mingi kipindi ambapo watu wanapoweza kusherekea kwa kukaribisha mwaka mpya ni lazima wataweza kurusha fireworks. Ila mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke zimeweza kuzungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo serikali Kenya Kwanza imeweza kuweka wazi kwamba mwananchi wa Kenya yoyote yule ambaye angependa aweze kujihusisha kwa kurusha fireworks kwa ajili ya kuonyesha upendo na kusherekea kwa mwaka mpya ni lazima aweze kutoa kiwango cha pesa ambacho kitaweza kumruhusu yeye kuhusika katika kurusha fireworks hizo, na endapo hutaweza kufanya hivyo, hivyo basi serikali itaweza kushika doria na huenda ukaweza kujipata matatani. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli na onyo kali hiyo ya serikali? Je, itaweza kuwa na madhara yoyote yale katika harakati za kukaribisha mwaka 2024? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.